Alright, popote ulipo mtazamaji wangu, hujambo na karibu tena sana kwenye Mahojiano Live, tukiwa tumekita mizizi katika kijiji cha Inkito iliyoko wadi ya Keekonyokie, eneo bunge la Kajiado Magharibi, ambapo nakutana na kiongozi kutoka shirika la Enka Kenya Sidai CBO ambaye ni baadhi ya waandalizi wa hafla hii. Kiongozi, karibu tena sana na pongezi kwa kazi nzuri. Naomba tu kwa ufupi ujitambulishe kwa mtazamaji.
Asante sana. Oh, asante sana kwa majina, naitwa Leonard Mopel, nafanya na shirika la Enka Kenya Sidai kama supervisor ambayo wa team 15 of us. Asante sana.
Senior, it's been a privilege and honor to be part of the organizers. Labda iliwachukua muda upi kuweza labda kuandaa hafla nzuri kama hii?
Oh, asante sana, swali nzuri. Mpaka tufike hapa haijakuwa kazi rahisi, lakini tumeshikwa mikono na washikadau kaunti yetu ya Kajiado na wengine wengi, na imetuchukua muda karibu mwezi mmoja na nusu tukipanga, lakini imefanikiwa, tuko hapa leo.
Naam. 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 Senior, tuko mahali ambapo tunaona we have different breeds of cows. Naona kuna Gala goats, kuna Dorper Ewe, kuna Dorper Ram, kuna tueleze haswa what exactly is happening. Ni nini inafanyika hapa mahali tuko?
Naam, asante Juma. Pale nyuma yetu hasa kwanza tuko na wafugaji kutoka Kajiado nzima, ward zote, na tumekuja ili kuweza kuhamasisha.
Okay. Okay.
Mwaka wa 2022 na tatu tumepata ambayo kiangazi ambayo ilituchapa kiboko, na haswa sasa ndio majadiliano kama mazungumzo kama haya yanaendelea.
Naam.
Tumekuja hapa na pale nyuma yetu ukiangalia tuko na mifugo aina tofauti, tuko na mbuzi wa Gala, tuko na boa, tuko na ng'ombe ambayo imechanganyikana Fleckvieh, kama Fleckvieh ni Simmental imechanganyikana na ng'ombe za grade.
Naam. Naam.
Tuko na Asia, na Asia sana sana tuko nao hapa kwa sababu ni ng'ombe ambao wako drought resistance ama wanaoweza kustamili ukame, kiangazi.
Kiangazi.
Tuko na Simmental.
Okay.
Simmental tumeweza kuonyeshwa ambayo ni mdogo sana, ambayo kwa bei yake pamoja na umri unaweza kuangalia ukamdharau, lakini kwa bei yake unaweza kuta yuko juu sana kama 250,000. So yani wafugaji wanaonyeshwa kuwa kuna aina ya ng'ombe ambao kuwafuga au mifugo kondoo pamoja na ng'ombe, mbuzi, wanaweza tunafundisha kuhusu value addition, sio ile tu kuhusu, sio tradition.
Kufuga tu prestige and stuff.
Unajua sisi Wamasai ukifuga ng'ombe kama uko na ng'ombe 100 unatambulika sana, lakini sasa tunataka tusonge mbele kama sasa kuweza kupata faida itusaidie, kwa sababu bila ng'ombe, bila land sisi Masai hakuna, bila Masai hakuna ng'ombe.
Yeah. Kweli. Kiongozi, umuhimu gani ya kufunza wafugaji wa Kajiado kuhusu different type of breeds ya ng'ombe na ujumbe gani uko nao kwao haswa baada ya kufunzwa?
Asante sana. Umuhimu wa kuwafunza tofauti ya ng'ombe wengi, tunataka kufanya value addition.
Okay.
Tunafanya yani ndio tuweze ku maximize profit, ndio tuweze kuwezana na vile dunia inaendelea, mabadiliko mengi, bei ya hali ya hali, bei ya ama hali ya gharama ya maisha imepanda, na tukiweza kuonyesha kama sasa vile Fleckvieh Boer kuchanganya, tunaweza kuhamasisha wafugaji wetu kufuga ng'ombe ambao ama wafuga mifugo ambao watawaletea faida nyingi zaidi.
Okay. Okay.
Na wafugaji wetu wale wameweza kuhudhuria tanaka hii, tafadhali tukifika turudi mashinani, tuende tueneze, tufikishie wale ambao hawajakuwa hapa, tukuwe yani wajumbe, na sisi wenyewe tuende tuanzishe.
Yeah.
Tumeonyesha vitu vingi kama nyasi, chakula ya ng'ombe na ambayo yani unaweza ukafanya. Hakuna kitu ambayo sisi Wamasai hatuna.
Kweli.
Tuko na shamba, tuko na nyasi, tuko na mifugo. So hiyo ndio naweza kuwaeleza.
Ni sasa ni kutekeleza yale ambao wamefunzwa hapa ndio waweze kujikimu kimaisha.
Naam, ndio waweze kujikimu kimaisha.
Shukran kiongozi, pongezi sana kwa mara nyingine kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Labda kwa stakeholders, how often mngependa kufanya shughuli kama hii?
Tuseme kwa stakeholders wetu na tumeshukuru sana sana, tuko na Forum Civ, tuko na Haifa, tuko na KMC, tuko na Safaricom, tuko mpaka na Bus Radio ambao pia wametuchangia hapa na pale ili kuweza kuelekeza ujumbe.
Naam. Shukran. Shukran. Naam.
Mambo kama haya, ujumbe kama huu, tukiweza hata tukafanya mara mbili kwa mwaka itatusaidia sana, kwa sababu Kajiado yenyewe it's so diverse, ni kubwa na tutaweza kuwataka kufikia kila mmoja wetu na, like we say, leave no one behind.
Naam. Yeah. Correct.
So mara mbili kwa mwaka itatusaidia.
Thank you.
Mtazamaji, basi umeweza kupata mahojiano safi na Bwana Mopel ambaye anatueleza kwamba Kajiado County tumebarikiwa, tuko na nyasi, tuko na mifugo, tuko na shamba. Ni sisi tu basi tujitwike jukumu la kuweza kutekeleza yale ambayo tumefunzwa. Mtazamaji wangu, kumbuka basi hii forum inaendelea siku ya leo hapa kijiji cha Enkito, wadi ya Keekonyokie, katika eneo bunge la Kajiado Magharibi, kwa hisani ya Enkakenya Sidai na serikali ya kaunti ambao wameweza kuhakikisha kwamba tunaona hafla kama hii kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Kajiado. Usiende mbali kwa sababu mahojiano bado zinazidi.